Ni kweli, ni kweli, ni kweli wazungu hawatamsamehe Vladimir Putin. Yaani ukiangalia wazi kabisa kwa hiki ambacho kinaendelea huko barani Ulaya, kwa hiki ambacho kinaendelea huko nchini Marekani, kwa hiki ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, kwa hiki ambacho kinaendelea duniani, hakika na kuhakikishia kwamba wazungu hawatakaa wamsamehe mbabe wa kivita, jasusi wa zamani wa KGB, mtaalam Vladimir Putin. Wazungu hawatakaa wamsamehe, hawatamsamehe hata kidogo, kwa sababu wazungu hawakutegemea haya ambayo yanatokea leo. Wazungu hawakutegemea hata kidogo kwamba yangewatokea haya, yangewakuta haya, hawakutegemea kabisa. Na ndio maana ukiangalia wazi kwamba kinachowaumiza zaidi wazungu, kinachowaumiza zaidi ni uchumi wao. Kinachowapa shida, kinachowapa tabu wazungu kwa sasa, kinachowasumbua, walali usiku, wanahangaika mchana, wanapambana, wamerudi kwenye makaa ya mawe, wamerudi kwenye kuni, hawana gesi, viwanda vinakufa, uchumi umeyumba, dola haifanyi kazi, uchumi umeshuka. Watu, kinachowasumbua sasa hivi wazungu ni uchumi wao, ni uchumi wao. Uchumi unawauma sana, uchumi wao kuporomoka, wanaumia sana sana, kwa sababu uchumi ndo kila kitu, uchumi ndo kila kitu. Uhaba wa gesi hauepukiki. Wamepiga mahesabu, wameangalia huku na kule, wameenda Canada. Mwanzoni Marekani waliwaambia wao, msijali, mafuta yapo. Kama kuwatia moyo na kuwapa motisha, akatoa mapipa zaidi ya milioni 1.8 ili kubalance soko la mafuta duniani. Akawatia moyo kidogo, akawatia moyo. Lakini sasa hivi ukiangalia hali imekuwa mbaya zaidi. Wazungu wanalalama, wazungu wanapambana, wazungu wanapambania kombe, lakini bado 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 hali ni mbaya. Watafanya nini? Ya waache vita? Waache vita. Na Vladimir Putin aliwaambia mwanzoni kwamba alimpigia simu waziri mkuu wa Ufaransa, alimpigia simu Scholz wa Ujerumani, akawaambia nyie punguzeni kiherehere, punguzeni kihorohoro, acheni kuifadhili, acheni kupeleka misaada ya silaha nchini Ukraine, mnasababisha maafa zaidi, mtasababisha majanga zaidi, mtasababisha mvutano zaidi, acheni. Mzungu akubaliki kushindwa, najua. Mzungu akubali kushindwa, hawezi kubali kushindwa mzungu hata kidogo. Wakasema bora tufe na tai shingoni, bora tufe na tai shingoni, hatuwezi kubali. Wakapeleka misaada, wakapeleka misaada kidogo, wakapunguza, wakabipua kidogo. Sasa hivi jamaa Mrusi amesitisha usambazaji wa gesi, usambazaji wa mafuta kwa 80%. Watafanyaje watu wa Mungu? Watafanyaje watu wa Mungu? Watafanyaje wazungu wa watu? Watafanyaje? Lakini inapokula kwa wazungu, cha ajabu zaidi, inapokula kwa wazungu, cha ajabu ni kwamba inakula mpaka kwetu Afrika, kwa sababu huku Afrika tupo tupo tu. Tupo tupo kama manyang'au, tunaishiishi tu ovyo ovyo, hatujui mbele wala nyuma ni wapi. Tunaishi tu, ni bendera fuata upepo, ni wapenzi watazamaji. Tumeunganishwa, ni uchumi wa Afrika umeunganishwa na uchumi wa mzungu. Sasa wakiteseka wao, inakula na kwetu pia. Hali ni mbaya kwa kweli, hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana. Na mwanzo nilisema kabisa, mwanzo vita hivi, vikwazo hivi ambavyo wamemwekea Vladimir Putin vitakuja kuwarudia wao wenyewe. Yametokea kutokea si hayo, sasa vimewarudia. Sasa watafanyaje? Watu wanakufa, utafikiri si wanyama kule nchini Ukraine. Watu wanapigwa risasi, utafikiri wanyama kule nchini Ukraine. Yaani watu wanakufa, utafikiri nini? Wadudu ambao wamewekewa sumu. Wanakufa sana. Je, nani atakayeweza kusimama na kusema inatosha? Ni nani ambaye ana uwezo wa kusimama na kusema jamaa inatosha sasa, maana watu wanakufa sana kwa muda mfupi, miezi 6, miezi 7, miezi 8 sasa inaelekea kukamilika tangu vita hivi vianze, vita vya manyang'au wanapigana wao kwa wao. Tumezoea kusikia vita huko Syria, tumezoea kusikia vita huko si huko watu wamejilipua huko Nigeria, tumezoea kusikia si Boko Haram wamefanyaje, tumezoea kusikia mambo ya Al-Shabaab huko wapi sijui Somalia, Tumeweza kusikia mambo ya Janjawidi huko Afrika ya Kati, mamnani Sudani, mambo ya Seleka, Anti Baraka. Tumeweza kusikia mambo ya mvurugano huko Israeli. Tumeweza kusikia huko Mashariki ya Kati na kaskazini mwa Afrika huko. Sasa hivi kila ukifungulia kitu unasikia Urusi ameshakichafua kule. Ukraine si kafanyaje? Makombola, watu wanaokotwa kama nzige. Watu wanaokotwa kama nzige. Watu wanaokotwa kama nzige. Hali ni mbaya sana. Na niliwaambia mwanzo kwamba jiandaeni kisaikolojia, watu wa Mpoki wewe unaongea uongo, Mpoki ni muongo. Sasa nilisema mwanzo jamani, jiandaeni kisaikolojia kwa sababu the winter is coming. Hii haiwezi kula kwa wazungu tu, inakula mpaka kwetu, inakula mpaka huku kwetu huku. Matozo hayo, matozo. Ona matozo hayo. Matozo kila kona. Matozo kila kona. Makato kila kona. Niliwaambia mwanzo, jiandaeni kisaikolojia. Oh, Mpoki wewe na Mwakilembe, vita vinatuhusu nini sisi? Kwani vita vya wazungu vinatuhusu? Havikuhusu vita vya wazungu. Vita vya wazungu havikuhusu wewe. Aliyekutawala wewe ni nani? Aliyekutawala wewe ni nani? Ni mzungu huyo. Vita vinakuhusu. Kama mguu upande mguu sawa, vita vinakuhusu. Madhara ya vita, kuyumba kwa uchumi duniani, makampuni yanafilisika. Makampuni hayo ndio wafadhili wakubwa huku kwa Afrika. Viwanda vinafilisika, vinafungwa, ndio wafadhili wakubwa huko Afrika. Nchi za Ulaya zinafilisika. Maana ni kwamba tegemea misaada kupungua kutoka Ulaya kuja Afrika. Tegemea misaada kupungua kutoka Marekani kuja Afrika. Tegemea misaada kupungua kutoka Urusi kuja Afrika. Waafrika mujiandae kisaikolojia. Pambaneni na hali zenu. Pambaneni na hali zenu kwa kweli. Tupambane na hali zetu, tushike tuliposhikiliwa. Tujifungwe vibwebwe, tujifunge vibwebwe kwa sababu hali ni mbaya sana. As long as Mrusi anaendelea kuupiga mwingi, as long as Mrusi anaendelea kuupiga mwingi, hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa mataifa kama Tanzania na Afrika, mataifa maskini zaidi, tutashika wapi sisi? Tumezoea vya kuchinja, vya kunyonga hatuwezi. Tumezoea vya kupewa vya bure bure, vya bure vina gharama na gharama yenyewe ndio hii. Oh, maskini ya Mungu Zelensky. Zelensky ana hali mbaya sana. Maeneo yameendelea kuchukuliwa, vitu vimeendelea kulipuliwa, miji na vijiji vimeendelea kuchukuliwa, na Urusi amesema na Urusi amesaini anaongeza vikosi. Vladimir Putin, mtata huyu ambaye anaandika kitabu chake anachokifahamu mwenyewe, amesema anaongoza vikosi, anaongoza mtifuano, anaongoza vikosi, anaongeza maeneo. Wamemchokoza, wamemchokoza tena, wamemchokoza vibaya, kwa sababu baada tu ya kumshambulia na kumuua Daria Alexander Dugina, binti mwenye miaka 29, mzalendo wa Urusi, ameuawa kinyama na nyang'au jasusi wa michongo ambaye alitumwa kutoka Donbass Republic akaingia mpaka Moscow kusababisha mauaji ya Daria Alexander Dugina. Wamemchafua, amechafuka sana, amechafuka sana Vladimir Putin, amechafuka sana, amechafukwa, amechafukwa vibaya mno. Sasa hali imekuwa mbaya zaidi, ndugu zangu, jiandaeni kisaikolojia, and the winter is coming. Hali ni mbaya, Ulaya hawajui cha kufanya, wafanyeje? The winter is coming, wataishije? Watafanyeje? Sasa walivyo waovyo wazungu, walivyo waajabu, wenye akili nyingi sana. Unajua ukiwa na akili nyingi unaharibu, ukiwa na akili nyingi unaharibu, ukijifanya unajua sasa unaharibu. Mambo yamekuwa sio mambo. Umoja wa Ulaya unaendelea kufadhili, wanapeleka misaada kimitego mitego. Marekani ya kila wiki, Marekani yenyewe ina hali mbaya, hakuna chakula. Kilomita za mraba zaidi ya milioni 2.6 mpaka milioni 5.6 hazijalimwa mwaka huu nchini Marekani tangu mwaka 2020 mpaka mwaka 2000 hazijalimwa. Jangwa la kufa mtu, vyakula hakuna, vyakula hakuna. Hali ni mbaya, hali ni mbaya wanazengo, hali ni mbaya Wakulungwa. Vita visikie tu kwa jirani yako. Ugomvi wako wewe, nilishasema mwanzo, ugomvi wako wewe na majirani zako utatue mwenyewe, usiwahamishie wapita njia. Usiwahamishie wapita njia, kwa kweli, usiwahamishie wapita njia. Sasa Zelensky ugomvi wake yeye kawahusisha watu wote dunia nzima. Kinachotokea ni majanga. Alisema Vladimir Putin kwamba anaweza akageuza Ulaya kuwa mapango, kuwa vichaka vya mbwa mwitu, lakini amesema yeye ni binadamu, hawezi kukubali akaishi peke yake, anaonea huruma ndugu zake. Kipigo kinaendelea na uchumi wa Urusi ni mtu ambaye anaweza akapiga kwa kipindi cha miaka 6.
Itakuwaje? Marekani amekaza fuvu, bado anaamini kwamba njia pekee ya kumaliza mgogoro ni vita. Sasa mtu ambaye anafikiria vita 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 sio mtu wa kawaida, mtu ni mnyama, ni mnyama kabisa, ni mnyama. Kwa hiyo wanazengo wa Kurungwa, wana IBM Channel, MBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika, baba wa kivita haijua Afrika na historia ya dunia. Watu wajiandae kisaikolojia, watu wajiandae kisaikolojia. Mwenye kushika jembe ashike jembe vizuri sana, mwenye akiba yake ashikilie vizuri sana. Nchi yetu ndio kama unavyoona hivi, matozo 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 kila kona, makato kila kona, lakini hamwezi kuelewa, hamwezi kuelewa. Na serikali ambayo haitambui vizuri haiwezi kuwa na upepo wa vita, itaumiza sana wananchi wake, itaumiza sana sana wananchi wake, itaumiza sana wananchi wake. Oh, Afrika, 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 Afrika tumelala sana, Afrika imelala sana, viongozi wamelala sana, hawajui wafanyeje, wamekuwa na mapenzi. Kipindi hiki cha vita ndio kipindi pekee ambapo tutapima akili za viongozi wetu wa Afrika. Wana akili au wana elimu kipindi hiki? Nani atakayesimama na kukomesha vita? Nani atakayesimama na kukomesha vita? Ni nani atakayesimama? Ni nani ambaye akasimama akasema vita viishe leo na vikaisha? Nani? Sababu watu wanakufa mno. Wamemchokoza Vladimir Putin. Ndio maana tunasema kwamba Urusi ni dude likubwa. Marekani yeye anaangalia namna gani atapiga hela, namna gani atauza silaha, namna gani, yani Marekani yeye anaangalia namna gani, yani yeye anafurahia vita, sababu vita vimechangia pakubwa katika maendeleo na uchumi wa Marekani. Marekani imekuwa ni mnufaikaji mkubwa wa vita ulimwenguni kote tangu mwaka 1945, tangu mwaka 1914 18. Vita imekuwa ni sehemu ya maisha ya Marekani. Wanapenda vita, wanapenda vita, ndio maana wao wana huruma wote ule. Wanapeleka silaha ili watu waendelee kuuana. Yaani Marekani yeye inapeleka silaha ili watu waendelee kuuana, watu waendelee kufa. Vita havipigwi nchini Marekani. Tujiandae kisaikolojia.